Pale mlipojipanga kuna hao wanaorekodi hapa waone. Sogea tu kwenye dumu hilo la rangi ya upande ule. Haya. Bwana mkubwa, unawafahamu hawa? Chukua microphone basi.
Nadhani ni wateja wangu.
Unadhani?
Ndiyo, kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa kampuni, huwa ninakuwa niko maeneo mbalimbali, lakini kuna wateja ambao huwa wanakuja ofisini, na hata hivyo leo nimeambia kwamba kuna wateja ambao wameleta complaint ambao ni wawili, mmoja anaitwa Deo Gratias, alafu mwingine jina sijalikamata.
Okay.
Ndiyo.
Kwa unadhani
Ndiyo.
unafanya biashara gani?
Ninaamini consultant wa kilimo, na mimi ninafanya consultation ya kilimo ambacho kwa Tanzania ni kigeni, lakini ni zao la vanila ambalo ni zao ambalo linaongoza kwa bei kwa Tanzania nzima, lakini pia ni zao la pili kwa bei kwa dunia nzima, linaitwa vanila.
Sawa, mtu wa dunia.
Ndio.
Sasa biashara yako, mtaji wako na kampuni yako umesajili mwaka gani na ina mtaji gani?
Okay, biashara yangu na kampuni yangu nimesajiliwa mwaka 2021.
Umekuwa miaka 4 na kwenda sasa.
Ndio. Na ndio kampuni ambayo kwa sasa hivi katika Tanzania nzima, lakini sio Tanzania tu, hata kwa Afrika nzima, ndio kampuni ambayo inaongoza kwa kufanya vizuri katika
Jamani, tulieni basi.
swala
Arusha oye! Matajiri wakiongea, sisi maskini tunapaswa kuwa na nidhamu. Tusikilize kwanza. Aha.
ni kampuni ambayo kwa Afrika nzima kwa sasa hivi inaongoza kwa kuwa na mashamba mazuri, lakini pia mashamba ya kisasa kwa njia ya greenhouses ambayo yako Arusha.
Sawa. Wateja wako,
Ndio.
process yako ya kulima ikoje?
Okay, process yangu ya kulima ni kwamba mimi nakuwa niko na mashamba. Hayo mashamba nahakikisha kwamba sitegemei mvua ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninalima yale mashamba. Nakuwa na visima vya maji pale shambani, lakini pia yale mashamba nakuwa nimetesti udongo kuhakikisha kwamba udongo unafaa kwa ajili ya zao husika.
Sasa mimi sio huko. Mimi nakotaka unisaidie kujua
Ndio. Ndio.
interaction yako, mwingiliano wako kati ya wewe mwenye kampuni.
Ndio.
Unafanya kazi wangapi?
Sasa hivi niko na wafanyakazi wawili.
Wawili.
Ndio.
Na kampuni yako inaongoza Afrika nzima.
Ndio.
Sawa. Jamani, nyie maskini wenzangu, mbona mnalia hivyo tena? Sikizeni matajiri wanaongea. Arusha oye!
Oi.
Haya. Kwenye hawa wafanyakazi wawili na wewe mwenye kampuni watatu ambao umefanikiwa, mmepiga hatua kubwa, na sisi tunajisikia fahari kwa Mtanzania mwenzetu kufanya na kampuni tena iko Arusha.
Ndio. Ndio. Na kampuni iko Arusha. Ndio, iko katika jengo hili la Ngorongoro Tourism Center, iko gorofa ya pili.
Sawa kabisa. Safi kabisa.
Ndio.
Sasa kilimo chako unavyokiendesha, hawa watu wawili ndio mnaolima zao hilo likafanya maajabu ya dunia nzima.
Ndio. Ninaongelea wafanyakazi ambao wako ofisini, na hawa wafanyakazi niko nao hapa, lakini kuna wafanyakazi ambao wanaitwa casual labor.
Hivi nyie mmeelewa nilivyokuwa natoa sadaka kwa ajili ya mwanangu wa kike? Mmeelewa eh? Msisahau na nyinyi mkienda nyumbani muwaombee watoto wenu wa kike, mtoe na sadaka, na wa kiume pia muwaombee, si ndio? Somo letu la maombi ni muhimu, tutafute nafasi ya kulifanyia kazi. Tuendelee mzee.
Okay, kampuni ya Vanilla International Limited ni kampuni ambayo iko hapa Arusha. Ni kampuni ambayo Ndio.
Mimi swali langu nilikuwa nataka mahusiano yako na watu.
Ndio.
Yaani kwa mfano unakolima, una eka ngapi sasa hivi unazolima?
Ndio. Sasa hivi Zanzibar niko na heka 54, lakini kwa Arusha nina heka 10 sasa hivi.
Kwa hiyo Zanzibar ambako hakuna makao makuu na 54.
Zanzibar kuna kampuni ambayo inaitwa Vanilla International PLC, lakini kwa hapa Arusha kuna kampuni ambayo inaitwa Vanilla International Limited kwa ajili ya kuhudumia wananchi na watu ambao wangependa kutoka popote pale Tanzania tuwalimie hapa Arusha. Na mashamba yetu yako katika kijiji ambacho kinaitwa Songa Mbele, kata ya Bwawani. Lakini kwa wateja wetu ambao wanakuja kwetu kwa ajili ya kulima na sisi,
Ngoja kwa.
ndio.
Wanaolima na nyinyi ni wateja.
Yaani kuna watu ambao wanakuja ili waje kufanya investment katika mashamba ambayo sisi tunakuwa ni consultant. Kwa sababu sisi ni wataalamu na ni wataalamu wakubwa sana.
Mko Arusha oye! Narudia tena, mtoeni sadaka. Toeni nini?
Sada.
Haya, nyinyi niangalieni tu, mtanikumbuka. Ni wataalamu mko wangapi nyinyi wataalamu?
Huwa kuna wataalamu ambao tunawakodi kutoka maeneo mbalimbali, wako zaidi ya 10, lakini ndio.
Haya, okay. Tuokoe muda. Hao unaofahamu.
Hawa nawafahamu. Lakini kwa jina ambaye namfahamu na nimclaim ni mmoja ambaye Deogratias.
Kwa hiyo sasa hivi tumetoka kwenye unadhani, sasa una uhakika unawafahamu.
Ndio. Nishamfahamu mmoja anaitwa Deogratias.
Okay. Unajua
Lakini kuna mwingine alimleta, yani aliingia mkataba kwa kusema kwamba ana ndugu yake mmoja ambaye bila shaka atakuwa ni mmoja wapo kati ya hawa.
okay.
Ndio.
Ushakusikia wana malalamiko yoyote?
Nimepata hiyo taarifa juzi nikiwa natoka pale nchini Komoro, ambao pia niko na mashamba pale Komoro katika kijiji ambacho kinaitwa Waladu pale Komoro. Sasa wakati nikiwa narudi hapa Tanzania nilipata taarifa ya malalamiko ya bwana Deogratias, lakini pia pamoja na mwenzake.
Pole sana bana kwanza kwa kupata usumbufu huo mkubwa, na kwa kweli sisi tunaomba radhi kwa kukusumbua. Sasa na tungependa tukuokolee muda wako. Watu kama nyinyi tunawataka kwa sababu mnafanya shughuli kubwa.
Nashukuru sana.
Mnawekeza katika mabara ya Afrika na vanilla tungependa liwe zao kubwa sana. Sasa ulivyosikia kero yao, unaweza kutusaidia kuitatua tu haraka haraka ili ukimbie uendelee na majukumu yako?
Nashukuru sana. Ndio. Ninaweza sana na ninaweza tena.
Aha.
Ni kwamba hawa bwana mmoja ambaye anaitwa Deogratias,
Ndio.
ninaamini niliambiwa ni kijana, na mimi anaweza kuwa ni huyu.
Hujui kati ya huyu au yupi?
Ni kweli? Na? Yes, niliambiwa kwamba ni kijana, kwa hiyo naamini kwamba ni huyu. Sasa
Bibi ndakusikiliza, kaa tu hapo. Tunamalizia kwanza hii hapa. Nakusikiliza bibi yangu, kaa tu hapo. Mpeni sehemu nzuri ya kukaa. Mpeni na maji bibi yangu. Haya. Kwa hebu chap chap hii tu.
okay. Kwa habari ya ndugu yangu na mtu ambaye namfanyia consultation ambaye anaitwa Deogratias na mwenzake, ni watu ambao nimefanya nao biashara kwa njia ya mkataba, na mikataba yao wako nayo hapo mkononi. Na kilichofanyika ni kwamba nimewatengenezea mashamba ambayo sasa hivi mashamba yao yanafanya vizuri kuliko mashamba yote katika mashamba yale ambayo nimewalimia, ambayo yako katika kijiji,
Jamani, hebu mpigeni makofi ndugu yangu.
Ambayo yapo katika kijiji kinaitwa Songa Mbele, kata ya Bwawani.
Yaani afanya vizuri kuliko ya Komoro, kuliko ya Zanzibar.
Ndio. Lakini pia anazidi yale ambayo yako Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam na mashamba zaidi ya 90. Dar es Salaam niko na mashamba ambayo ni mazuri sana zaidi ya 90. Sasa mashamba ya Arusha yenyewe yanafanya vizuri kuliko mashamba yote ya Tanzania.
Aya, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unaitwa nani?
Ndio.
Lema?
Mimi naitwa Simon Mhondia, mimi ni mkurugenzi lakini pia ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Vanilla International Limited.
Aya kakaangu.
Ndio.
Samahani basi, ngoja nimuulize swali.
Ndio mheshimiwa.
Ase, bosi unamfahamu tajiri wetu?
Namfahamu vizuri sana.
Aha.
Mimi naitwa Gabriel Simon.
Okay.
Mimi nimeanza kuwekeza kwako kuliko Deo.
Okay.
Kama Deo kaja amekuja kwa sababu yangu mimi.
Okay.
Na ndio mheshimiwa,
Wewe umewekeza lini?
nimewekeza tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2023.
23.
Ndio.
Na matarajio yako kwenye uwekezaji wako kwa mujibu wa mkataba unatakiwa kupata nini na umewekeza nini?
Nimewekeza eneo la mraba 40. Mwisho wa siku napaswa kupata milioni 18.
Kwa hiyo toka mwaka jana mpaka sasa hivi umepata milioni ngapi?
Ndio.
Au muda wa kuvuna bado?
Maturity Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni baada ya mwaka moja na nusu, ndio makubaliano.
Ndio.
Lakini kitu ambacho Simon anatakiwa kuelewa hapa, hii anajua sana kufanya presentation. Na aliyofanya hapa aliambia serikali ya Arusha kwamba anatamani siku ile anatoka hapa AICC apate eneo karibu la Arusha aekeze kwa ajili iwe pia ni kivutio kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo hilo likae, lakini nimkumbushe Simon kwamba amesema
Mimi nisaidie kujibu maswali yangu.
sawa, asante.
Swali langu ni kwamba kwa mujibu wa mkataba muda wenu wa kupata haki yenu umeisha?
Ndio. Ndio. Mheshimiwa, bado haujaisha, lakini shamba lilitelekezwa. Lilitelekezwa, na ndio maana hata leo kama nimewekeza milioni 2, naomba imebaki miezi kama 4 tu ili iishe hiyo mwaka moja na nusu, lakini naomba asiniongezee hata shilingi moja kwenye hiyo milioni 18, anipe milioni yangu 2 tu.
Aya, sawa. Mkataba wako nao hapo.
Ninao mheshimiwa.
Aya, mwanasheria kutoka Tanganyika Law Society, mtaalamu wa mikataba ya kibiashara, namuomba. Au yule ambaye ameshawasikiliza kesi hii ya ndugu zangu. Karibu. Hebu mpeni hapo mwanasheria asome mkataba, kwa sababu pia mkataba una mambo mawili. Maana yake una pande zote mbili. Na mkataba unaweka kipengele cha uvunjaji kwamba ukiona umefika hatua fulani unataka kuvunja mkataba, uko taratibu wa kufanya nini? Na mimi najitahidi kuwa mvumilivu sababu bwana mkubwa hapa ni mwekezaji mkubwa sana. Huwezi kusumbua wawekezaji wakubwa kama hawa.
Ofisini kutaka kuonyeshwa shamba hakuna ipo hapo mgogoro.
Ndio.
Mwekezaji mkubwa ana heshima yake. Kwa lazima tuone mkataba unasemaje na akihitaji ulinzi mwekezaji, kwa sababu hawa ndio wanatengeneza ajira, si ndio? Sasa ila somo la sadaka msisahau. Simon uko sawa lakini?
Kaandaa hii.
Niko sawa. Kidogo tu.
Angoja kwanza, tulia basi kwanza.
Hii hapa. Hii hapa.
Mdegwa nani? Sogea upate kiti yako. Kiti chako kiko wapi? Huyo ametoka mbali kabisa, jana nilimwahidi kwamba atamuona. Toka juzi. Weka kiti chako hapo. Mimi nikikuahidi mahala nakumbuka, kwa hiyo natulia tu. Hata mzee wangu hatai namkumbuka.
Nakumbuka tu.
Namfahamu.
Wote niliwaahidi, si ndio niliwaita? Kama sasa hivi saa 11 kasoro. Na mtusaidie taa jamani, si hatuondoki hapa.
Hii itambana yeye, mtaalamu ataongea kwa uzembe wake kiushauri. Hivi vifaa alivinunua hivi, vanila ndo bado hamjavuna?
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa ufupi, kwa sababu alitelekeza shamba,
Haya, wakati wanasoma hapo, naomba kitu kimoja.
hakuwahi kuyatimiza vipengele,
Mtu anaye dada nisaidie.
Leo kwa nini tulitaka tukuvunje?
hakuwahi
Mpe microphone mzee wangu hapo.
kutimiza haki kama wajibu wake.
Ndio. Ndio.
Mpe microphone. Hapo hapo.
Mwezi wa 5 mwaka.
Hapo yule mzee mwenye tai pale.
Okay, sawa.
Mwenye tai afu atafata.
Kibao chochote kinachoonyesha leo ninadai kitu au na chochote pale.
Aha.
Hakuna chochote.
Ala nyinyi mliojaa hapo mnawakinga watu.
Mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo.
Kibao hamna. Kwa hiyo sasa
Ndio.
Kaa tu hapo hapo mzee wangu.
kwenye hoja mpaka 25 hakuna hoja ambayo aliyolitimiza.
Hakuna.
Na barua ipo
Ndio.
Kaa tu mzee wangu, usinyanyuke.
na taarifa ya siku 60 mulishatoa.
Utasimama muda mrefu, kaa tu hapo kwenye kiti.
Swala kama mulitoa na mulimkabidhi
Mpe microphone basi mzee aongee.
Kwa dispatch.
Afu nitoleni wewe nani? Wewe toka hapo.
hiyo dispatch ipo
Toka hapo. Toa na hii stendi.
Tumemtumia na watu
Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
ima sio aha
imashio.
Simama tu hapo hapo mzee.
kweli mimi ni katika wale watu waliopokea uhuru Tanzania mwaka 61.
Kwa hiyo sisi tulitaka kuvunja ni kwa sababu hakuwahi kutimiza moja kati.
Mimi ni vijana hao waliopokea uhuru. Enzi mahali umefikisha leo katika mikutano hii unaongelea hapa, umefikia maono yale yalikuwa yakizungumzwa na Nyerere mwenyewe. Mimi nasema hivi, nakwambia hivi mheshimiwa, nakuomba nikwambie mheshimiwa, kweli mkoa wetu wa Arusha tulikuwa hatuna serikali, watu wa chini. Tulikuwa na nani waliokuwa na mkoa ni matajiri peke yao, wanalindwa kama almasi.